رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine tukiongozwa na taufiki za Allah tabaraka wa taala ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na ihsani zake, kama alivyotujumuisha katika hii nyumba yake, akatujumuishe katika nyumba ya Firdausi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na wazazi wetu na ahali zetu na watoto wetu. Darsa letu bado linaendelea katika Suratu Maryam, na darsa letu lililotangulia lilisimama katika aya ya 35, kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, kwamba haiwi kwa nafasi yake na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala na kutokuwa kwake muhitaji, si halali na haimfalii yeye Allah kujifanyia mtoto. Subhanahu, utakasifu ni wake, ametakasika, hana uhitaji, ametakasika, hana shida ya kuhitaji mtoto, ametakasika, hana mzazi, hakuzaliwa wala hakuzaa. Subhanahu, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Idha qadha amran, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala anapohukumu jambo lolote kuwa litokee jambo hilo, basi anapohukumu jambo hilo kuwa, fa innama yaqulu lahu, husema kuliambia hilo analolitaka, kun, kuwa jambo fulani, fayakun, lile jambo huwa kwa amri hiyo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hakuna sababu ya watu kushangaa kuona amezaliwa mtoto Isa min ghairi abin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumpatisha Adam katika ulimwengu Min ghairi abin wa ummin, lakini aliweza kumpatisha mama yetu Hawaa min ghairi ummin, bali alizaliwa kutokana na nafsi ambayo inaaminika nilikuwa ni Nabii Allahi Adamu alayhi salam. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anaitakasa nafsi yake, anasema ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, haikuwa haki wala haimfalii wala siyo sahihi wala hakuna uhitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alazimike kujifanyia mtoto. Subhanahu, utakasifu ni wake Allah. Idha qadha amran, Mwenyezi Mungu anapolihukumu jambo, fa innama, hakika si vingine, yakulu lahu, husema kuliambia hilo analotaka liwe, kun fayakun, kuwa jambo fulani linakuwa. Tumesoma katika suratu Yasin kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Fasubhana alladhi, utakasifu ni wa yule Bwana ambaye kwamba biyadihi, katika mamlaka na uwezo wake, malakutu kulli shay'in, ndiyo kwenye utawala na maendesho ya kila kitu. Kila kitu kiko katika mamlaka na maendesho yake. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa nini akisema kun fayakun? Kwa sababu gani? Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ni kwa sababu utakasifu ni wake Allah na ufalme ni wake Allah. Kwa hivyo anachokitaka chochote kinakuwa, na huyo ndiyo mfalme wa kweli, na huyo ndiyo mfalme wa haki. Sasa tuliendelea na darasa hizi. Nabii Allahi Isa bin Maryam katika jumla ya aliyoyasema anasema, wa inna Allaha rabbi, na hakika ya Allah tabaraka wa taala ni bwana wangu. Rabbi ni bwana wangu Allah, wa rabbukum, na nyinyi pia ni bwana wenu Allah. Mamlaka yake ndiyo yanayowaendesha nyinyi na mimi. Yeye ndiyo anayeturuzuku, yeye ndiyo anayetusimamia. Rabbi wa rabbukum fa'abuduhu, basi ikiwa hivyo ndiyo sahihi, mpwekesheni yeye Allah katika ibada. Fa'abuduhu, kama kwamba fa'u sababia, kwa sababu ya kuwa yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo rabbuna wa rabbu kulli shay'in fa'abuduhu. Kwa sababu hiyo basi mpwekesheni katika ibada, wala tushiriku ma'ahu shay'a, msimshirikishe pamoja na Allah na chochote, kwa sababu hana shida ya ushirika wa yoyote. Rabbi wa rabbukum fa'abuduhu, basi muabudieni, kwa maana mumpwekeshe Allah katika ibada. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo dini ya haki, hii ndiyo dini ya sawasawa, hii ndiyo dini itakayoleta faida kwa yule mwenye kushikamana na dini hiyo siku ya Kiyama. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kama mnataka salama, Isa anawaambia watu wake wakati huo akiwa yuko katika mbeleko, kikiwa ni kitoto kichanga kabisa, kinatoa maneno haya kwa ufasaha. Huu ni muujiza katika miujiza ya Allah tabaraka wa taala. Walio na maumri makubwa, walioishi siku nyingi katika dunia, wameshindwa kumtambua Allah, lakini Isa anakuja kuambia akiwa kichanga, inni abdullah, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, atani alkitaba, katika hukumu zake ameamua kunipa kitabu cha Taurati, lakini wajaalani nabia, amenihukumia mimi kuwa nabii wake, wajaalani mubarakan aina ma kuntu, amenifanya mimi mahala popote nitakapokuwa, mahala hapo pamebarikiwa. Kama tulivyosoma katika wiki iliyopita kwamba sifa hii ndiyo sifa ya mitume. Nabii Muhammad alikuwa Maka, watu wa Maka wakawa wanamtukana, watu wa Maka wakawa wanamuwekea vinyesi, watu wa Maka wakaazimia kumuua, lakini mateso kwa masahaba zake Mtume, Allah tabaraka wa taala anakuja na maneno yanayosema wama kana Allahu liyuadhibahum, Mungu hakuwa mwenye kuwaadhibu watu wa Maka. Kwa sababu gani? Wa anta fihim, ili hali wewe bado unaishi katika ardhi ya Maka. Ikiwa mtume kuwepo katika ardhi ya Maka, makafiri wa Maka mushirikina wenye kumuasi Allah na kuabudia mizimu na mapango wanapata salama. Hebu jipigie mfano sasa, ikiwa Nabii Muhammad yuko katika maisha yako, una usalama kiasi gani? Una amani kiasi gani? Utaokoka na adhabu kwa kiasi gani? Ikiwa watu wa Makka makafiri wanapata salama tu kwa sababu ya Nabii Muhammad yuko katika ardhi ya Makka. Wa inna Allaha rabbi, anasema Nabii Allahi Isa, Allah tabaraka wa taala bwana wangu, wa rabbukum, na nyinyi ni bwana wenu, mlezi wetu, faabuduhu, basi fawahiduhu, kwa sababu hiyo mpwekesheni katika ibada, musimshirikishe, hana mshirika. Dawa hii inatoka kwa Nabii Allahi Isa. Suratul Bayyina, tabaraka wa taala anasema wama umiru illa liyabudu llaha, wampwekeshe Allah subhana, ndiyo amri aliyokuja nayo kila mtume. Mukhlisina, ibada yenyewe ifanywe kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Ukitaka dini ya haki, ukitaka dini ya sawasawa, ukitaka dini itakayokuvusha mbele za Allah, ni kutekeleza dini hii aliyoielekeza Allah subhana kupitia mitume wake. Hadha siratun mustaqim, anasema Nabii Allahi Isa, hii ndiyo dini ya sawa. Aiwa mimma amara bihi Isa qaumahu, katika jumla ya yale aliyoyaamrisha Isa kuwaamrisha watu wake, wa huwa fil mahdi, hali ya kuwa yuko katika mbeleko kichanga, an akhbarahum, Ni kule Isa kuwapa taarifa jamaa zake, anna Allaha rabbuhu, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo bwana wake, wa rabbuhum, na wao pia ndiyo bwana wao, faliyufarriduhu fil ibadati, basi ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, wampwekeshe Allah katika ibada. Huwa hadha huwa dinul qawim, hii ndiyo dini ya sawasawa, alladhi la iwijaja fihi, dini ambayo hakuna makorogesheni ndani yake, mara awe Mungu Mwana, mara awe Mungu Baba, mara ndiyo awe Mungu mwenyewe. Ukiuliza alikuwa Mungu mwenyewe wakati yuko katika tumbo la Mama Mariam, Mungu mwenyewe. Hii dunia iliendeshwa na nani? Kama ilikuwa ndiyo Mungu mwenyewe, kwa madai yenu mwasema Mungu alikufa kwa muda wa siku 3, alafu akaja akahuika. Wakati huu Mungu kafa siku 3, nani alikuwa anasimamia ulimwengu? Hii ni dini ambayo huwezi kupata jawabu lililonyoka, na ndiyo maana Allah akawatangazia walimwengu, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Ukitaka kuabudu mibuyu haya, ukitaka kuabudu masanamu haya, ukitaka kuabudu wanadamu wenzako sawa, lakini inna dina inda Allahi alislam. Hiyo ndiyo dini anayoitambua Mungu na ndiyo dini atakayowalipa watu watakaotekeleza ibada kwa kuifuata dini hiyo. Mwenyezi Mungu katika Suratul Jathia anasema hadha kitabuna, hichi kitabu chetu tunakizungumza cha Qur'ani, hatukizungumzi kitabu cha siku ya Kiyama ambacho kila mmoja wetu ana kitabu chake. Allah anasema hadha kitabuna, hii Qur'ani yetu, yantiqu alaikum bilhaqi, inakuzungumzieni kwa uadilifu. Inayoyazungumza Qur'ani, amini hayo ni maneno ya haki. Qur'ani haifanyi udanganyifu wala haimzongi mtu. La raiba fihi, la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Huu ni muongozo maalum aliyouleta Allah subhana kwa wenye kumcha Allah, basi huu ndiyo muongozo wao rasmi. Hadha kitabuna, kitabu cha Qur'ani kikikwambia ukizini hukuwahi kutubu utakwenda motoni, elewa yantiqu alaikum bilhaqi. Hayo maneno inayoizungumza Qur'ani ni maneno ya kweli. Ikikwambia acha kulewa, ukiendelea kulewa mpaka ukafika kufa utakwenda motoni. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bilhaqi. Kama ulikuwa unaiba, kama ukutubia katika kuiba kwako na uliowaibia ukawarejeshea haki zao mpaka ukafika kufa, utakwenda motoni. Elewa huo ni uhakika, wala usifikiri maneno ya wale watu wanaoitwa wanasiasa. Tafadhali, haya ni maneno ya Allah. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bilhaqi. Qur'ani imekuja kuzungumza na nyinyi kwa uadilifu na kwa haki. Siwe na shaka katika hilo. Ishi na Qur'ani utapata radhi za Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo Usitarajie rahma, usitarajie maghfira, usitarajie kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, hadha siratun mustaqim, ay wa mimma amara bihi Isa qaumahu wa huwa fil mahdi an akhbarahum, aliwaeleza anna Allaha rabbuhu wa rabbuhum falyufarriduhu bilibadati, wampwekeshe Allah katika ibada. Hadha huwa ad-dinul qawim alladhi la i'wijaja fihi. Uislamu ni dini isiyokuwa na kasoro, na mpaka leo makafiri wamejaribu kutengeneza kasoro za bandia, lakini Qur'ani au Uislamu wanaukuta bado ni dini salama. Dunia leo inafikiria kutoa ruhusa na kuweka sheria za kidunia kwamba mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa aje kurithi kwa huyo anayenasibishiwa kuwa baba yake. Hiyo mirathi kiakili tu itatosha baada ya kufa huyo baba, kwa sababu kila mtu atakuja kudai siku akifa yule tajiri, mimi nilizaa naye mwanangu huyu, nilizaa na marehemu huyu. Atakuja kusema na mimi huyu nilizaa naye mwanangu huyu, na huyu atakuja kusema hivyo. Huyu maiti ataacha watoto wangapi? Na tutakuwa na kigezo gani cha kuthibitisha huyu ni mtoto wake? DNA haina uthibitisho ndani ya dini kwamba ni ushahidi wa kuwa huyu ni mtoto wa huyu. Kalla, tunafahamiana. Fakhtalafa al-ahzabu, pamoja na maneno haya fasaha ya Nabii Allahi Isa kwa watu wake, fakhtalafa al-ahzabu, makundi ya watu yakatofautiana, min bainihim, kati yao. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, ay ikhtalafatil firaqu, mapoti yakakhitalifiana, min ahli alkitab, katika Mayahudi wakatofautiana, fi amri Isa, kuhusu Isa, kweli amezaliwa kwa kalima ya kun. Waswaru, wakawa ahzaban, mapoti kwa mapoti, mutafarriqina. Faminhum, miongoni mwao, man yazamu annahu ibnullah, kuna wanaodai mpaka kesho kwamba Isa ni mtoto wa Mungu. Wa minhum, miongoni mwao mpaka kesho, man yazam annahu ibnu zina, wanadai kwamba huyu ni mtoto wa zina. Wa minhum, na miongoni mwao mpaka kesho, man yazam annahu huwa Allah, wanadai Isa ndiyo Mungu mwenyewe. Kwa hivyo pamoja na uwazi wote huu wa maelezo, fakhtalafa al-ahzab.